Waswahili wanasema kawia ufike, na haraka haraka siku zote haina baraka, ila kwetu kijiweni tunasema kwamba kawia ukute kijiwe kimeshaamsha tayari, alafu sijui utawaambia nini watu. Karibu sana mtazamaji wa Adventure247 TV. Karibu katika Kijiwe Zengwe, kijiwe ambacho tunakutana wana michezo kuzungumza yale ya kimichezo tu. Captain Fantastic ndo nimepewa jukumu la kuweza kuongoza kijiwe hiko. Tunazungumza yale ya kimpira tu. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram natambulika kama mkemia_tza. Adventure247 TV.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Na kama ilivyo ada ya kijiwe, leo tumepita katika kijiwe cha Sinza Kijiweni kuweza kupiga story pamoja na wadau. Lengo letu sisi ni kuzungumza michezo tu na si kitu kingine. Usisahau kupita katika kurasa zetu za kijamii, tutambulika kama Adventure247 TV kwa upande wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Lakini kwa upande wa YouTube tutambulika kama Adventure247 Media. Subscribe, bonyeza alama kengele ili kuweza kupata notification zote kabisa. Lengo letu sisi ni kuzungumza mpira tu. Na hawa nyuma yangu ndio wadau ambao nitaenda kuungana nao, pamoja nao tutaenda kuzungumza nini ambacho kinafanyika katika michezo, nini ambacho kinaongelewa katika mpira. Wewe na mimi tuungane pamoja nao tuende kuzungumza yale ya kimpira. Captain Fantastic ndio jina langu. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram, natambulika kama mkemia_tza. Ni follow nami nitakufollow back. Maskani yetu ni kijiweni tu. Kama nilivyokujuza, sisi tunaongelea mpira tu na mpira ndio umetuweka sana kijiweni hapa, na mada ambayo tunao leo Sinza Kijiweni ni kuhusiana na kujiandaa kwa ligi kuu Tanzania, kujiandaa kwa timu ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara kurudi katika msimu wa 2020 2021 zimejipanga vipi? Kama tunavyofahamu kwamba muda ni mchache sana wa kujiandaa. Wao wamejipanga vipi? Mashabiki ni nao hapa wa timu zote, Azam, Simba, Yanga, Mtibwa Sugar, Kagera Sugar, wote wapo, watazungumza jinsi gani ambavyo wameweza kujiandaa kurudi katika msimu ujao. Tapiga nao story ruku kabisa. Nianze na shabiki wa kwanza ambaye yuko naye karibu hapa. Yeye atatuambia ni timu gani na amejiandaa vipi. Bwana, habari yako mzee?
Nzuri kabisa.
Fresh kabisa.
Safi kabisa.
Labda ujitambulishe kwa jina lako kabisa.
Mimi naitwa Juma Salom.
Mshabiki wa timu gani?
Simba.
Unaionaje Simba imejiandaaje kurudi katika msimu ujao? Usajili mmefanya mkubwa, na unaionaje sasa inarudi kama msimu uliopita au ni tunaenda kuungaunga tena?
Mimi naona inarudi kamili kabisa.
Kwa nini unasema inarudi kamili?
Tumejipanga, wamejipanga vizuri. Naona Simba imejipanga.
Unaiamini kabisa kwamba wanaenda kuchukua ubingwa tena msimu ujao?
Yaani najiamini kabisa yani.
Bwana jamaa, kama unavyomsikia anasema kwamba anajiamini kwa asilimia zote kabisa kwamba ubingwa wa 2020 2021 utarejea tena ndani ya Msimbazi. Habari yako mzee?
Ni njema, habari yako bwana?
Labda ujitambulishe kwa majina yako alafu tuambie ni timu gani unashangilia na vile vile twende moja kwa moja katika mada.
Mimi naitwa Gwirisha Yoze Mbwambo, huwa timu yangu haswa tangu nizaliwe ni Yanga Africa.
Yanga Afrika unaonaje jinsi ambavyo imejipanga? Usajili umefanya wa kushtukiza sana, hakuna muda mrefu katika maandalizi, kocha bado hajafika. Unazungumziaje hali ambayo itaenda kutokea katika msimu mpya wa ligi?
Yanga naona kwa kweli kwa mwaka huu hata Simba afanye nini bado tunachukua ushindi kwa sababu wao sana sana wanategemea kuchukua watu wetu tukileta, lakini bado tuko pale pale.
Watu kama nani wamewachukua?
Kama Morrison wamemchukua, lakini yeye haina shida. Tumeshaleta ngoma zingine ambazo ziko nani karibuni ni kuja na nani na kocha kwa ajili ya mapambano. Kwa hiyo hata kama wamemchukua Morrison sio tija.
Wewe una uhakika kabisa kwamba Yanga inaenda kuchukua ubingwa msimu ujao
Yaani ushindi tunachukua bila tatizo.
na hauna kipingamizi chochote kabisa?
Hakuna kipingamizi chochote.
Labda endapo inatokea unakosa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lawama zitaenda kwa nani? Kwa mdhamini, kwa viongozi au kwa wachezaji?
Hiyo ikitokea imetokea, kwa sababu hata Simba anaweza kutokea hivyo, wala haina kusema kwamba labda lawama itatokea kwa viongozi au kwa waangaliaji, wala haina shida.
Bwana, huyo ni shabiki wa Kuala Lumpur, Malaysia, Yanga Afrika, akijinasibu hivyo kwamba ubingwa msimu ujao unaenda Jangwani. Nini wanajibu mashabiki wa Simba? Lakini vile vile ninao mashabiki wa Azam, nao watajinasibu kwa upande wao, usajili waliofanya na jinsi gani ambavyo wanaweza kwenda kutetea au wanaweza kwenda kuchukua ubingwa kwa mara nyingine tena. Na niko na shabiki wa Azam, yeye atatuambia ni jinsi gani ambavyo anaweza kujimwambafai msimu ujao 2020 2021 kuweza kuchukua ubingwa mbele ya vigogo Simba na Yanga. Atatuambia ni jina lake na atajimwambafai kwa upande wake. Karibu sana mzee wangu.
Asante, mimi naitwa Ali Abdalla Nyoka, ni shabiki kindakindaki wa Azam Sports Club. Najiamini, naamini timu yangu, usajili tuliofanya mwaka huu tukishirikiana na wakongwe akina Domayo, mwaka huu bingwa ni Azam, hauna shida yoyote.
Mzee wangu anasema ubingwa ni Azam.
Kuna kitu gani ambacho umekiona ndani ya Azam unajihakikishia kabisa kwamba unaenda kuchukua ubingwa msimu ujao?
Yaani nilichokiona kutokana na usajili wa mwaka huu na jinsi ulivyopanga mafungo ya kutosha kwa ajili ya kujiandaa na ubingwa, yaani ni ubingwa hauna shida yoyote. Mwaka huu ni Chamazi kombe tu.
Lakini watu wana wachezaji kutoka Zambia, wachezaji kutoka South Africa. Wewe unawaambiaje vigogo Simba na Yanga kuelekea katika ubingwa?
Simba na Yanga mwaka huu wao hawana, sisi hatuna tatizo nao, sisi tutawatumia wazawa na wa nje kidogo kwa kujiandaa na ubingwa, lakini naamini kabisa ubingwa mwaka huu ni Azam Sports Club.
Na hapa nimekutana na mwenyekiti. Habari yako mwenyekiti?
Mimi si jambo, habari za saizi bwana.
Asalama. Labda ujitambulishe kwa majina yako yote tuweze kufahamu.
Majina yangu naitwa Maneno Juma Matanga. Haya, ni fundi ujenzi kijiweni hapa.
Fundi ujenzi kijiweni. Mwenyekiti, umeona namba za simu hapa nyingi sana, inaonekana namba za wanakijiwe hapa.
Ni kweli namba zote zilizokuwepo hapa ndio za hawa wote uliowakuta hapa. Kwa asili kabisa kijiwe hichi sisi hapa ni mafundi ujenzi.
Mafundi ujenzi.
Ya.
Labda shabiki wa timu gani mwenyekiti?
Mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki.
Kuala Lumpur Malaysia.
Hakuna wasiwasi katika hilo.
Unaionaje timu yako kwenda katika msimu mpya wa ligi 2020 2021? Usajili mliofanya ni mkubwa sana, kuna mategemeo yoyote?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani kilio cha wanachama wengi kilikuwa tunapotea kwenye usajili. Mara nyingi sana tulikuwa tunateleza sana kwenye usajili katika vipindi vya miaka miwili, lakini nashukuru viongozi na wafadhili wameweza kusikia kilio vya wanachama na wapenzi wa Yanga. Safari hii tumesajili vizuri.
Unaona usajili uliofanyika ni mwarobaini tosha kwa Yanga Afrika?
Naam, sina wasiwasi katika hilo.
Kivipi yani?
Ya, kutokana na mapungufu tuliyokuwa nayo katika maeneo ambayo tulikuwa tumepungukiwa, basi yamejazwa kiuhalisia.
Kwa wachezaji gani? Kina Yakuba pamoja na Tuisila?
Priscilla Kisinda na Yakubu na wengine wengi tu ambao watakayekuwa wanajaza nafasi zile.
Bwana, kama ulivyomsikia mwenyekiti anasema hizi namba zote ni za wadau wa hapa. Kwa hiyo kila unayemuona hapa namba zake ziko hapa. Ni kijiwe pekee ambacho tumekuta namba za simu zimeandikwa ubaoni. Kuna matangazo mengi sana, matangazo ya vikao. Tumebahatika kukuta namba za simu. Labda mwenyekiti utuambie hizi namba za nini, yani zina maana gani mpaka kuandikwa hapa?
Asante sana. Maana ya kuweka hizo namba kama nilivyokuambia, kwanza sisi hapa ni mafundi ujenzi. Kwa hivyo huwa tunafanya kazi na watu mbalimbali. Mfano mtu anaweza kuwa ametoka alafu tajiri kaja kumuuliza, kutokana na mawasiliano tuliokuwa nayo tunachukua namba tunampa, anampigia, anapata mawasiliano.
Sasa lakini wewe mwenyekiti, si una namba zote za memba wako hapa?
Ndio.
Sasa unashindwaje kutoa mpaka uziandike hapa?
Wakati mwingine mwenyekiti nakuwa sipo na mimi nakuwa nimetoka.
Okay.
Kwa hivyo waliokuwepo ni rahisi sana kumpata mtu hata kama ametoka.
Kwa hiyo unatuhakikishia kwamba hata mimi nikifika siku moja hapa nataka nijengewe nyumba yangu, nitakuja kuangalia namba hapa.
Hakuna wasiwasi. Sio namba tu, pia hata unaona masanduku yote haya na vifaa vya ujenzi.
Bwana, hapa nimekaa kwenye sanduku hapa.
Yote, si unaona makufuli haya? Yote haya masanduku yana makufuli, yote haya si unaona makufuli hayo? Yote hayo ni vifaa vya ujenzi.
Bwana, kama utashangaa fulani hivi, lakini ni kijiwe ambacho kipo kamili, kijiwe ambacho kimekamilika, na mwenyekiti ananithibitishia kabisa hapa kwamba wote waliokaa hapa ni mafundi. Kwa hiyo usipate tabu sana, kijiweni tunapita huku na huku, tunatambua mafundi, lakini vile vile tunaweza tukaenda katika vijiwe vingine tukakuta vitu vingine tofauti. Bwana, shabiki wa Simba bila shaka, labda ujitambulishe kwa majina yako yote
Yeah, mimi ni shabiki wa mimi naitwa Abdalla Omari Saidi, kwa jina lingine naitwa Baharia.
Bwana, umemsikia jamaa anakwambia? Anasema Tuisila anakimbia kama digidigi.
Anasemaje? Huyo mwachie, atakutana na mtu mmoja anaitwa, anamjua mwenyewe huyo.
Magalu. Nasikia Magalu anapiga hapa Onyango.
Onyango. Kuna mtoto mmoja Onyango huyo.
Sikiliza nikwambie. Watu wa Yanga wameninongoneza.
Wasemaje? Wasemaje?
Wanasema kwamba eti wewe kwa miaka mingapi?
Mimi nina miaka kama 51 hivi.
Sasa yule eti Onyango miaka 27.
Ni kweli kabisa.
Kweli miaka Onyango miaka 27.
Sana sana, ni mdogo sana.
Eti wewe shabiki wa Yanga njoo, shabiki wa Yanga njoo. Yuko wapi shabiki wa Yanga?
Nipo hapa, nipo hapa.
Magalu eti Onyango ana miaka mingapi?
Yaani Onyango na Kagere. Onyango ni baba yake, mtoto wake Kagere.
Yaani Onyango wa Kagere.
Ni baba kwa Kagere.
Alafu ana miaka 27.
Hayo.
Ana ushahidi gani huyo? Ana ushahidi gani?
Bwana, ushahidi gani unao?
Yaani hata personality tu ya mtu ukimwangalia unamuona.
Unaona kabisa.
Unamuona kabisa huyu mzee.
Wewe unajibu vipi?
Unajua kumwangalia macho kwa mtu si raha kabisa. Kwa sababu ni mwenyewe kabisa kabisa kwamba mimi nina miaka 27.
Onyango ana miaka mingapi?
Onyango miaka 27.
Wewe unaona unasema kabisa Onyango miaka 27.
Mazoezi tu yale. Mazoezi tu yale.
Ndemla miaka mingapi Ndemla?
Demla miaka 24.
Miaka 24.
Kama tunaingiza chaka hivi jamani. Ndemla miaka 24. Alafu Onyango miaka 27.
27.
Jamani,
Mazoezi tu kaka.
Kabisa.
jamani, mtu wekeni ili.
Kawaida watu wa Yanga wanasema babu babu babu, Kagere kaja, babu anaua kama kawaida.
Ule mwili wa mazoezi.
Lakini anakuna kina Tuisila ujue.
Kwambiaje?
Ni mtoto mdogo.
Maneno tu yale ya kitu ule. Maneno tu yashazoea hao.
Bwana, mashabiki wa Yanga mnasikia mashabiki wa Simba anapojinadi huku.
Mimi nakwambia hivi, Onyango baba mtoto wake ni Kagere. Yaani Kagere kama yuko vile, basi baba yake Onyango.
Bwana.
Kwa hiyo huwezi kuniambia na miaka 27, haingii akilini.
Kwa hiyo unakataa kabisa.
Nakataa kabisa, haingii akilini na miaka 27.
Bwana, haya maneno yanapatikana kijiweni tu. Huwezi kuyapata sehemu nyingine yoyote kabisa. Onyango miaka 27, Tuisila miaka 20, Ndemla miaka 25, si ndio mzee wangu? Kwa hiyo hapo ndo hizi ndo takwimu za kijiweni. Watu wa Yanga, Simba, Azam wakibishana hivyo. Lakini sijasikia mzee wangu hapa wa Azam akiniambia Onyango amemuona. Bwana mzee wangu Onyango amemuona?
Onyango mimi sijamuona, lakini nina uhakika kabisa kwa jinsi alivyo kwa vijana wetu wa Azam. Yani anatulia tu.
Onyango anasema miaka 20, miaka 27.
Sasa sisi tuna mkongwe pale anaitwa Domayo.
Domayo.
Yaani huyu hatuna shida naye yoyote. Kashacheza ligi miaka zaidi ya 12.
Kwanza sisi Simba tuna wasiwasi naye.
Yaani mimi nakwambia hivi nyinyi
Azam kapigwa nje ndani. Mwaka huu kapigwa nje ndani. Kapigwa mechi 5. Huyo Azam tunamtaka ndio mapema kabisa.
kwisha sasa kuna ligi mpya.
Umesikia?
Ligi ni mpya hii au hujui? Nakwambia hii ligi mpya. Hata kama basi ndio hapo
Bwana, hivyo vitu vinapatikana kijiweni tu. Na kama hivyo unaposikia Captain Fantastic ndo naoza ambaye nimepewa jukumu la kuweza kuzuia hizi zote pande zote mbili.
tukutane kwa Mkapa. Tukutane kwa Mkapa. Ndio utanijua mimi wa Azamu au nani?
Azam, Simba pamoja na Yanga wakijinasibu hivyo. Onyango miaka 27 bila kusahau. Tusisahaulishe kwamba Azam Onyango miaka 27. Captain Fantastic ndo jina langu na hapa ni kijiweni. Tuko maeneo ya Sinza kijiweni. Kijiwe maarufu kabisa cha wajenzi wa nyumba.
Kwanza mwandishi, sisi timu mbili kwa mpigo.
Fika hapa waulizie wajenzi wa nyumba utawapata.
Hatuna timu mbili kwa mpigo tunatoa.
Na vitu kama hivyo. Unasema
Tunacheza mechi kwa siku moja, tunacheza mechi mbili.
mechi mbili.
Hatuna kila kitu.
Huko Onyango huko Mlipili.
Huyo mpilipili tunacheza na pembeni. Mtajie bwana.
Hebu njoo nitajie list kwanza. Hebu nitajie list kwanza.
Kikosi na kutaja kikosi cha kwanza. Goalkeeper Shimanula, fullback wa kulia Shomari Kapombe, fullback wa kushoto Chabalala.
Leo kwanza.
Na namba 4 yule mtoto kutoka Zanzibar Ame, namba 5 Onyango, 6 Jonas Mkude, 7 Miquissone, namba 8 Fraga, 9 anacheza nani yule kutoka Zambia anakuja Magalu, 10 Chama, 11 Molson.
Magaru. Bwana.
Kupaka kikosi cha pili.
Mwambie mtajie.
Ni kikosi cha pili.
Kuna pili.
Alafu na upande wangu vipi na wataje?
Goalkeeper kama kawaida kwa Kolanya. Fullback wa kulia mtoto kutoka Lipuli. Fullback wa kushoto Kadele Michael, namba 4 na ni Kennedy Juma, center of Pasco Hawa. 6 tunamtelesha Sonyoni, 7 Dilunga.
Bwana.
8 Bwalya, 9 Kagere, 10 Boko, 11 Francis Kahata. Anatokaje hao hao?
Bwana, shabiki wa Yanga unamsikia huyu? Uone kunitaja kikosi cha Yanga? Kikosi cha Yanga unaweza kuweka kikosi cha Yanga?
Mimi nakwambia kwamba hao ni maneno tu. Na kawaida mtu mwenye mdomo huongea mengi, lakini vitendo vya uwanjani ni kitu kingine.
Wanasema na vikosi viwili
Ni kweli hata kama na vikosi vitatu, lakini maneno na vitendo uwanjani vitu viwili tofauti tofauti.
tofauti. Kwa hiyo wewe unaweza kuweka kikosi chako kimoja cha mashine.
Mashine kabisa kabisa.
Hebu niweke kikosi chako kimoja mashine.
Kimoja mashine kabisa, nakwambia pale golini kabisa anakaa Matacha Mnata. Bwana. Kulia hapa kulia tunamweka huyu mtoto ambaye tulimwacha huyu. Alobakia huyu.
Kapotea tayari hapa.
Sema boxer, unaona?
Boxer.
Alafu kushoto tunamweka huyu mtoto nani huyu? Kuna mtoto mmoja nimemsahau, majina yao kidogo ni magumu.
Udambu udambu fulani hivi.
Udambu udambu fulani, alafu pale anacheza.
Bwana, sikia wanapotamba huku.
Lazima waseme. Kawaida wao lazima waseme, lakini sisi kikosi sisi tunacho.
Au sio? Na mnaenda kuchukua ubingwa msimu ujao.
Wala hakuna wasiwasi katika hilo. Wala hakuna wasiwasi katika hilo.
Bwana, nasikia shabiki wangu anavyosema kwamba Simba na vikosi viwili. Wachezaji wa Yanga kidogo wana udambu udambwi. Kwa hiyo kuwataja wenyewe labda utaje kwa Kiingereza jinsi anavyosema mzee wangu hapa. Kwa hiyo vitu kama hivi vinapatikana kijiweni tu.
Hao ndio zao.
Na Captain Fantastic ndo jukumu langu, nimetia nia kupita katika vijiwe vyote kuweza unasema
Hao ndio zao. Hao wanacheza na magazeti. Wanacheza na magazeti. Si hatuchezi na magazeti.
unacheza wapi?
Sio kwa maneno, kwa vitendo.
Oktoba 18 Yanga na Simba.
Uwanja wa Mkapa hapo.
Unasemaje sasa?
Waje mapema tu.
Unasemaje sasa?
Waje mapema.
Matokeo wewe nipe matokeo yako.
Matokeo yake mimi nikifungwa, huyo mwenyewe anajua nitampa kitu ambacho mwenyewe hata sahau.
Kitu gani kama sasa?
Yoyote ile anachotaka.
Bwana unataka nini? Wewe unataka nini?
Na huyu ni mtu wangu, alafu sina wasiwasi naye.
Huyo hatoki baba.
Wewe unataka nini?
Mambo kama haya huwa tukipinga miaka yote. Huwa tunapeana paka hela, tunapeana vinywaji, soda na nini. Ni vitu vya kawaida.
Nimepita, umesikia? Nimepita vijiweni, vijiwe tofauti tofauti.
Tarehe 19 naomba uje. Tarehe 19 naomba uje hapa.
Umesikia? Umesikia? Umesikia?
Nimepita vijiwe tofauti, wenyewe wakifungana Simba na Yanga huwa kuna ahadi wanatoa. Kuna sehemu moja wananywana vipara. Sawa, kuna Kigoma wengine wanapakazana masizi usoni.
Kigoma hiyo. Ndio.
Kijiwe hiki ubishani ukoje?
Sisi ubishani hapa ni tunaidiana, kuna kunywa soda, crate linakuja hapa, waliofungwa wanapewa au fedha cash wanapewa.
Niwaambiaje? Kama Yanga anachukua ubingwa ndio chukua 10,000 kwangu.
Yanga hajachukua ubingwa.
Ya kama atachukua ubingwa Yanga ndio chukua 10,000 kwangu.
Na hajaja kuchukua.
Hakuja hata kama akachukua ubingwa mpaka aje kuchukua.
Eh bwana, mambo kama haya yanapatikana kijiweni tu. Yanga ya baridi. Kwa nini mnafurahishwa?
Yanga sio ya baridi. Yanga sisi ni wastaarabu, lakini hawa ni watu wa fujo miaka yote.
Kwa hiyo unakiwa hawa ni watu wa fujo.
Vibaya mno, wana fujo.
Lakini fujo zao zinawasaidia.
Hebu hao kwanza mfano wake wewe angalia, wachezaji wote ambao wanawachezesha huyu wameletwa na Yanga hapa. Wote nani Kagere kaletwa na Yanga. Huyu hapa Chama kaletwa na Yanga. Luis kaletwa na Yanga. Bernard Morrison kaletwa na Yanga. Yaani wachezaji wengi wanaletwa na Yanga, hata huyu alokuja huyu Bwalia huyu Yanga ndo kamleta. Yaani hawa mfumo ule wa kutengeneza wachezaji wawili hawajui. Akiona kwamba Yanga kaita mchezaji anajua mchezaji wanamtaka wao.
Chukua kesi, walichukua Asmani Idi Chuji, walichukua Kevin Yondani, wamechukua walichukua Mbuye Twite. Hiyo sio hoja ya msingi.
Mama wewe Yanga Simba?
Mi Yanga.
Wewe Yanga.
Eh.
Vipi unaionaje Yanga msimu ujao? Inaenda kutisha itishi?
Yanga msimu ujao unatisha tena sana.
Kwa vipi yani? Hebu waambie kwa vipi inaenda kutisha?
Kutisha kwake usajili.
Usajili wa mchezaji gani ambaye amekuja pale?
Usajili wachezaji waliokuja kwa majina mimi siwajui, ila mwaka jana Yanga kama ni Yanga, mimi Yanga damu. Ila mwaka jana kusema kweli Yanga ametukosea kwa sababu wamesajili lakini wamesajili hewa.
Wasajili leo kina nani? Kina Ipe na Molinga?
Kina Molinga ndio mpira ambayo kwa sababu watu mnaambiwa mnasajili, kuna wasajili wanakuja wamesajiliwa. Kuna majembe yamekuja yamesajiliwa yanakuja kuonyesha Yanga. Lakini mwisho wa siku ambaye siku ya kwanza kabisa ambayo wanaoanza mpira si ndio watu wanaangalia kama mpira upo au hamna. Ile siku ya kwanza yenyewe Yanga imetunyong'onyesha.
Kwa hiyo nyinyi mkafa moyo kabisa, mkasema kwamba si hatuendi uwanjani.
Tumekufa moyo, hatuwezi kufa moyo kabisa. Ila kiukweli Yanga iliyopita imetunyong'onyesha tofauti na Yanga inayokuja tuangalie kwanza. Lakini wengi si kwa sababu wamewasajili tena wapya.
Kwa hiyo Yanga inakuja vipi sasa unaionaje?
Sasa tunaangalia na wao wapya kwa sababu mwaka jana silikupa hivyo hivyo. Kuna majembe wapya wamekuja, mwisho wa siku hamna kitu.
Wewe mama nani wasinza kijiweni hapo? Mama nani? Unaitwa mama nani wewe?
Mimi naitwa Mama Leila.
AKA Mama Yanga. Bwana kama ulivyomsikia hapo anaitwa Mama Leila aka Mama Yanga wa Kisinza kijiweni. Kijiwe pekee ambacho tumekutana na mwanamama ambaye anashabikia mpira. Ni mnazi mkubwa sana wa Yanga Afrika. Anasemaje? Viongozi msimu uliopita mliwanyong'onyesha, lakini msimu huu wataka waone mmesajili hewa, mmesajili wachezaji. Umepata kuwasikiza mashabiki wa Simba, wa Yanga, Azam wakijinasi jinsi gani watakavyorudi katika msimu wa 2020 2021 wa ligi kuu Tanzania bara. Ni kitu gani ambacho wanajimwamba nacho? Tutaenda kukiona katika uwanja wa Mkapa na viwanja vingine ambavyo vimepangwa ligi hiyo kuchezeka. Sina mengine mengi sana ambayo wao wenyewe wameongea, umewasikia. Na kwa muda huu twende kwa Umi Suleiman kwenye kweli za soka.
Moja ya mashindano makubwa barani Ulaya na yanayovutia kwa ngazi za vilabu ni UEFA Champions League, na amekuwa na msisimko mkubwa sana kwa timu zinazoshiriki na hata wachezaji ambao wapo katika vilabu hivyo shiriki. Moja ya kitu kizuri cha kupendeza zaidi ambacho mashabiki wengi wa mpira hupenda kusikia na kuona katika michuano hiyo ni ule wimbo maalum wa UEFA ambao huimbwa kabla ya mchezo kuanza. Hii huashiria usiku wa Ulaya unarindima. Mwaka 2020 ni mwaka ambao umeingia kwenye rekodi ya aina yake. Hii ni kutokana na kushuhudia magwiji kama sio wanasoka bora kufikia hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo. Hiyo ni mara ya kwanza tangu mwaka 2005 ambapo bingwa alikuwa ni Liverpool. Hapa na wazungumzia Cristiano Ronaldo dos Santos na Lionel Andrés Messi La Pulga.
Hii ni mara baada ya timu ya FC Barcelona pamoja na kibibi kizee cha Turin Juventus kutolewa kwenye hatua ya robo fainali ya mabingwa barani Ulaya. Kuanzia mwaka huo huo 2005, CR7 alipita katika klabu ya Manchester United, Real Madrid na sasa ni Juventus, ila kwa Messi yeye tangu mwaka huo yuko FC Barcelona tu. Unaweza sema kuwa nawafokea au nawatetemesha, ila huu mwaka umekuwa mbaya sana kwa wasukumagozi hawa. Unaweza sema tuzo za Ballon d'Or ni kama wao ndio wameandaliwa, kwani mwaka huu hazipo na wao wameporomoka.
Unaniandalia nini hani?
Salad. Karibu. Umeonaje?
Tamu.
Tamu sana eh?
Umeweka nini?
Bantu Spices. Hapa kuna pilipili manga, lakini pia nimeweka hii chumvi ya mawe. Hivi vyote ni vizuri sana na zinasaidia sana kwenye miili yetu. Lakini pia kama unavyoweza kuona, ina mashine maalum kwa ajili ya kusagia. Hakutakuwa na haja tena ya kutwanga.
Abantu Spices.
Abantu Spices.
Na tumetoka kwenye break fupi, lakini kabla break umetoka kumsikiza Umi Suleiman kwenye Kweli za Soka. Lakini muda huu tunaenda katika benchi la ufundi. Unajua katika benchi la ufundi leo tuko na nani? Ni wakati wako sasa kuweza kutegea macho yako na kujua katika benchi la ufundi leo tuko na nani. Captain Fantastic Kijiweni, na leo tuko Sinza Kijiweni. Tunazungumza na wanamichezo. Benchi la ufundi twenzetu.
Ligi yetu inaanza rasmi tarehe 6 mwezi wa 9 2020, likitanguliwa na tukio kubwa ambalo litafanyika pale Sheikh Amri Abeid, ambao kwetu sisi tunachukulia kama ndio mchezo wa ufunguzi wa ligi yetu rasmi, ambao utakuwa ni mchezo baina ya Namungo na Simba utakaochezwa siku ya tarehe 29. Kwa hiyo wiki inayofuata ndio ligi yetu rasmi inaweza kuanza siku ya tarehe 6 mwezi wa 9 2020. Tunakwenda kufungua msimu mpya tukiwa na timu 18 ya timu 18 kama ambavyo kamati ya utendaji iliweza kupitisha. Tupo katika mchakato wa kubaki timu 16. Kwa naamini hata msimu huu wa 2020 2021 kuna timu 4 tena zitashuka za ligi kuu ili mpango uweze kutimia wa kubaki na timu 16. Kwa hiyo msimu wa 2020 2021 Vodacom Premier League tutakuwa na timu 18. Kwa hiyo timu 18 tutakuwa na michezo 306. Unaweza ukaona kwamba tumetoka kwenye michezo 380 sasa tunakwenda kwenye michezo 306. Kama nilivyosema, ligi yetu inaanza tarehe 6 mwezi wa 9 2020 na tunategemea kuisha tarehe 15 mwezi wa 5 2021. Mazingatio ya ratiba yetu, tumezingatia tarehe za FIFA na CAF. Sisi sote ni mashuhuda mpaka hivi tunavyozungumza, hizo ratiba zao kwa maana za wakubwa wetu hawa, kwa maana ya FIFA na CAF hazijatoka, lakini kwa maana ya uzoefu, kwa maana ya utaratibu ambao CAF na FIFA wamekuwa nao tumeashumu. Kwa tukitoa hii barua mnaweza mkaona kwamba tumekisia kwenye zile tarehe za kawaida za mashindano ya FIFA na CAF uwaga yanaanza, basi na sisi tumeashumu kwamba yataanza tarehe hizo. Kwa hiyo tumetake into consideration hizo tarehe. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna tarehe ambazo ligi yetu itasimama kwa ajili ya kupisha hayo matukio. Pale ambapo FIFA na CAF watakapotoa tarehe zao halisi za mashindano yao, basi tutaweza kuadapti kwenye ratiba yetu. Kwa hiyo naamini kabisa kutakuwa na hizo changamoto za mabadiliko kidogo ya ratiba. Katika kutengeneza ratiba yetu tumezingatia kwamba at least kuwe na uwiano usiopishana. Haziwezi timu zote zikawa na michezo ya nyumbani sawa na ya ugenini sawa, lakini at least ile tofauti isiwe kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona uwiano wa mechi za nyumbani na ugenini kwa kila timu ni kati ya mechi 8, 9 mpaka 10. Kwa hiyo unaweza ukaona mwenye mechi chache atakuwa na mechi 8 na mwenye mechi nyingi atakuwa na mechi 10. Lakini unaweza ukaona pia tumeboresha kanuni zetu. Tuna kanuni za ligi ambazo zinaendana moja kwa moja Na ushiriki nda moja kwa moja na ratiba zetu. Kuna some maboresho pia kwenye kanuni ambayo nafikiri baada ya kikao hichi pia tutashare, baada ya kamati ya utendaji kuzipitisha, basi tutaweza kushare na waandishi wa habari na wadau wengine na Watanzania kwa ujumla. Tutajaribu kuona pia big match ya Yanga na Simba, mechi ya kwanza ni lini, lakini mechi ya pili itakuwa lini.
Habari yako mzee?
Habari yangu mzuri tu.
Bwana, kuna swali kidogo hapa, nataka unifahamisha mimi si hata sielewi. Hivi mtu akikwambia nyuma ya pazia anakuwa anamaanisha kitu gani?
Akikwambia nyuma ya panzia, nyuma ya mlango,
Ah, nyuma ya pazia.
nyuma ya panzia, nyuma ya panzia si mbele ya mlango, mlango ule pale ule, mlango ule pale hapo hapo hapa ndio kuna panzia.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kabisa kabisa. Mbona kama mnyonge hivi?
Hamna, sio mnyonge.
Hivi unaelewa nini mtu akikwambia nyuma ya pazia?
Maana nyuma ya pazia ina maana ni kitu ambacho kimejificha.
Kitu ambacho kimejificha.
Kitu kilichojificha.
Yaani kimejificha vipi?
Kitu kama sema kitu kama cha siri.
Ah, ndio nyuma ya pazia.
Kitu ambacho kwenye mabano yani, kitu kama cha siri.
Ndio nyuma ya pazia.
Ndio nyuma ya pazia.
Bwana, kwa tafsiri yake jamaa anakuambia kitu ambacho kipo katika mabano, kitu ambacho kimejificha ndio nyuma ya pazia, lakini hata mimi mwenyewe sielewi na bado sijaelewa. Namtafuta mtu mwingine atuambie nyuma ya pazia ni wapi. Habari yako mzee wangu?
Salama.
Kwa jina labda kufahamu nani kwa jina?
Mimi jina langu naitwa Mwamini Hussein.
Mwamini Hussein.
Mwamini.
Mwamini Hussein. Hivi mzee wangu, mtu akikwambia nyuma ya pazia anakuwa anamaanisha kitu gani?
Ndio hicho nilichokuambia mara ya kwanza, sielewi chochote hapa nilipo.
Kwa hiyo ule chochote.
Wala sielewi maana paziwa nini, sijui.
Kwa mtu nyuma ya pazia.
Sijui chochote.
Ah, mzee wangu bwana unaniangusha ujue.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo ule chochote. Mambo vipi?
Poa.
Hivi nyuma ya pazia ni wapi? Mtu yaani ukisikia anakuambia nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia ndio wapi?
Na nyuma panzia, kama kuna kitu kitakuwa kama kimefichwa nyuma yake, yani kuna siri ambayo yoyote iliyofichwa nyuma yake, ndio maana nyuma panzia.
Ndio nyuma ya pazia.
Yani kuna siri ambayo wewe huwezi kuambiwa, lakini naambia kwamba kuna kitu kimefichwa nyuma yake.
Nyuma yake ndio nyuma ya pazia.
Yani kuna kitu kimefichwa ambacho wewe ukijui.
Nyuma ya pazia. Eh bwana jamaa, kama ulivyomsikia huyo, nyuma ya pazia. Da! Inono kama limeni, ila nitalijua tu. Hata mwenyewe sielewi nyuma ya pazia ndio wapi. Hiki ni Kijiwe Zengwe. Nami ni Captain Fantastic. Wakati ni ukuta, kama nitashindana nao basi nitakuwa naumia mimi mwenyewe. Wahenga hawakukosea kusema kitu kama hicho, walikuwa wanamaanisha muda. Usahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini usahau kupita katika kurasa wetu wa YouTube. Tunatambulika kama Adventure247 Media. Subscribe, bonyeza alama kengele ili kuweza kupata notification zote kabisa. Langu jina ni Ibrahim Kemia, Captain Fantastic. Naweza bora kabisa kuwahi kutokea. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram, natambulika kama mkemia_tza. Ni follow nami nitakufollow back. Mpaka wakati mwingine, ciao.